Shule zetu za msingi zina tatizo moja kubwa sugu ambalo linatia aibu, ambalo ni miundombinu ya matundu ya vyoo. Kwa nini tusingejielekeza bajeti hizi kwamba zikarabati miundombinu ya vyoo vya shule za msingi zote kwenye halmashauri, badala ya kusema tushughulike na shule moja zingine tuziache kwenye kata nzima? Hili litatupendeza sana. Ukienda kwenye shule nyingi ambazo zina watoto zaidi ya 3,000, 4,000, unakuta matundu ya vyoo ni machache sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo pia la ukarabati wa vyoo limezingatiwa. Tutakapoingia kwenye eneo la kupitia ukurasa kwa ukurasa kwenye eneo la elimu msingi, tutaona kiasi cha fedha tulichotenga kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya vyoo. Lakini pia katika mwaka wa fedha huu kwenye baraza lako lililopita kabla ya hili la mwezi wa 12 lile lililopita lilitoa maelekezo ya kuzingatia marekebisho.
Halmashauri yetu bado tunakwenda vizuri kwa sababu katika makusanyo yetu ya mwaka huu mpaka kufikia tarehe 3 mwezi wa pili ambaye Jumamosi iliyopita tulikuwa tumefikia makusanyo asilimia 64.03, asilimia 64.3 mapato halisi ambayo tumekusanya, na makisio yetu yalikuwa asilimia 59 kwa sababu ilikuwa ni siku 218 Jumamosi iliyopita. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, yani tuko mbele kidogo yale makisio ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo naamini kabisa kwa ushirikiano wa pamoja, hata ambayo tunayapanga tunayazungumza, basi tutakwenda kuyasimamia katika maeneo yetu ili tuweze kufikia malengo, hatimaye tuweze kuijengea heshima halmashauri yetu, tuweze kuijengea heshima kubwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Bajeti tujitahidi kwa uwezo tulionao kama jiji na misaada tunayopata kutoka serikali kuu, bajeti tunayopitisha iwe na utekelezaji kwa kiwango kinachoridhisha. Wananchi wetu wana matumaini makubwa na sisi na wanayaona na kusikia yale yanayotendeka kutoka serikali kuu kuja halmashauri ya jiji. Hivyo ni kazi yetu sasa, na kazi hiyo inasimamiwa na baraza hili kuhakikisha utekelezaji wa bajeti tutakayopitisha ili tutekeleze ilani yetu na tuweze kuwaletea malengo stahiki wananchi wetu wa jiji la Mbeya.